Leo ni siku yetu ya kwanza na tuko kwenye maandalizi mahali hapa. Hapa tuna seti vyombo. Naam, huyu ni kamera namba 2 kutoka EAGT Mashujaa TV. Leo tupo kwa ajili ya mkutano na leo ni siku yetu ya kwanza. Naam. Hivi ni vyombo ambavyo vitaenda kutumika kwenye mkutano huu na hii ni drums. Tuna ngoma kali kabisa ambazo zitaenda kutumika na hiki ni kinanda ambacho kitaenda kupigwa. Ngoja nitaenda kukuonesha tena vyombo vingine ambavyo vitaenda kutumika kwenye mkutano huu. Na kweli safari hii watu wamejipanga kweli kweli, na vyombo viko tayari kwa ajili ya mkutano kama mnavyoona. Kama mnavyoona mafundi mitambo wakiendelea na shughuli zao hapa, wanaendelea kuseti vyombo mahali hapa. Naam, kama unavyoona hali inavyoendelea mahali kwenye viwanja hivi vya mkutano, watu wanazidi kusogea, na wewe uliokuwa mbali tunakuomba endelea kusogea mahali hapa. Mkutano unaenda kuanza muda sio mrefu. Viwanja viko sawa sawa kabisa, viwanja vimetulia. Naona watu wanaendelea kusogea sogea kwenye viwanja hivi. Kama unavyoona jukwaa hili hapo, hili ni jukwaa ambalo litaenda kutumika kwa ajili ya kuhubiria Injili na mtumishi wa Mungu Gangala wa Gangala, nondo ya Yesu isiyokunjwa na wachawi, ataenda kusimama mahali hapa na kuhubiri neno la Mungu. Na kama unavyoona watu kama hawa wanazidi kusogea. Huyu ni fundi mitambo wanajiandaa, wako tayari kabisa, Wanaendelea kuseti vyombo.
Tuko live. Tuko live Mashujaa.
Na kama unavyoona hapa mwalimu Gozbert anaendelea kuweka mambo sawa ili kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri na mkutano unafanyika kwenye viwanja hivi bila kupungukiwa na kitu chochote. Naamini Mungu yeye anaweza. Na hizi ni on speaker kali kabisa ambazo zitaenda kupaza mawimbi kwa ajili ya kuwafikia watu waliokuwa mbali mbali sana. Naam, naona tena kama hivi watu wanazidi kusogea sogea. Tunatarajia kuna watu wengi sana kwenye mkutano huu, na hapa bado watu wanazidi kusogea na tunaona watu wamezidi kuongezeka ongezeka, na wanasubiri muda wa mkutano uweze kufika na waweze kushuhudia habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti.
Hauna hesabu moja mbili
Naam, hao ni vijana wanaendelea kuweka mambo sawa hapo kwa ajili ya kuweka vyombo vikae sawa sawia, na hii ni on speaker inasimamishwa hapo namna hiyo, safi kabisa. Naam, kitu kimekaa kimekubali. Jana amefanya kazi yao nzuri kabisa, vyombo vimetulia, na hivi ni vyombo ambavyo vitaenda kutumika kwenye viwanja hivi vya mkutano. Naam, bado tunaendelea kuweka mambo sawa. Naona watu makundi makundi wameendelea kusimama mbali sehemu mbalimbali, wakisubiri muda wa mkutano uweze kufika. Naona mama huyo naye anaendelea kutabasamu akisubiri muda ufike kwa ajili ya mkutano. Na kwa mbali kabisa tunamwona katibu machachari kabisa wa EAGT Mashujaa. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha mkutano huu unafanyika kwa kushirikiana na mchungaji wetu Sozi Ngoso. Kwa kweli chombo hiki, chombo cha Bwana kimepiga kazi kweli kweli, na mpaka kufikia leo kwa kweli tuna kila sababu ya kumpongeza. Hakika amekuwa sababu kubwa ya mkutano huu leo kuweza kufanyika, na kama mnavyomwona hapo mrembo kweli kweli, kwa Yesu kuna raha. Naam. Na tunaona kuna wengine wanakuja. Naam, huyu naye ni mwimbaji mkubwa sana, mwimbaji wa kimataifa anaitwa Miriam Ifuja akisalimia na katibu hapa. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona ni mwimbaji wa kimataifa, anafahamika sana, atakuwepo naye siku ya leo ataimba. Naam. Hapa tunaendelea kuona watu mbalimbali wamesimama wakisubiri muda ufike tu.
Waweze kufanya mambo yao. Hawa ni waimbaji wakubwa sana wanaounda kwaya ya Yerusalemu, nao wataenda kuindima siku hii ya leo. Yaani hii si ya kukosa kabisa. Ndugu mtazamaji wa EAGT Mashujaa TV, kwa kweli leo kuna mambo mazuri yanaenda kutokea mahali hapa, na ukiona tu sala ya damu ya mzee ujue hiyo ni Yerusalemu. Yaani wanaenda kukiwasha leo siku hii ya leo. Naam, na kuna mtoto mmoja hapa ni mwimbaji mkubwa wa kimataifa naye, usimchukulie mtoto, ni mwimbaji wa kimataifa na ni mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana. Naye siku sio nyingi ataanza kufanya kazi yake ambayo ilimleta duniani. Na mbarikiwe sana mtoto.
Habari ya Yesu iliyoiko hapa leo.
Kama hapo
Tunawakaribisha watu wote, muda si mrefu tutaanza kuanzia sasa.
kama unavyoona
Na mtumishi wa Mungu Bendera wa Bendera chuma au nembo ya Yesu saa 10 na watawi tayari amekwisha kufika.
hao ni wahudumu, unaona
Lakini pia tunao waandishi wa habari tayari wamekwisha kufika kwa ajili ya kuchukua kumbukumbu mbalimbali.
mambo kama hapo
Wako watoto wa Mungu wote na vijana hao waimbaji wa kwaya nyimbo za Injili Tanzania na watu wengine wote tunaita leo. Hasa tunajua wote tayari kabisa kutuletea sebele la Yesu hapa tutakapokuwa tunamsifu Mungu.
hapo si matata,
Kwenye hatua hii nawaalika waimbaji wa praise wote sasa hivi.
Mungu naye atakuwepo
Wote praise wote sasa hivi naomba mje jukwaani.
kueleza ratiba zote zinazofanyika mahali hapa.
Watu wa praise wote naomba mje jukwaani sasa hivi.
Wa chaneli hii ili kuweza kupata mambo mbalimbali yanaenda kufanyika mahali hapa. Naam, leo ni siku ya EAGT kweli
Wote praise pande jukwaani mara moja, tunataka tuanze shughuli iliyotuleta hapa.
au
Na shetani aipate habari kweli kweli,
kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa ambao
na watoto wa Asa washike vyombo vyao pia.
aenda kufanya kazi yake mahali hapa na kuleta ujumbe ambao aliotumwa na kuongea
Wote praise ninawaita sasa hivi jukwaani hapa.
sana sana sana
Tunataka tuanze huduma.
kawaida.
Popote pale mlipo mnaoshika na praise, sogeeni kwenye jukwaa ili tuanze huduma yetu leo.
Anaenda pia na watu watende
Muda huu tunataka na nyie wenyewe mjiweke vizuri na wenu.
matumaini makubwa.
Ehe, kama mtahitaji juisi zitapatikana baadaye.